Naitwa Fernando Anwanga. Tunatoka Kenya na group ambayo inajulikana kama Maasai Vocals kutoka Masai Mara, Kenya. Na sisi tunafanya nyimbo za Kimasai za kimaduni, lakini ambazo zimebadilisha mpangilio wake kwa jinsi ya kuwa kwa stage.
Mmetoka Kenya na kuja Zanzibar kwenye tamasha la 21 la Sauti za Busara. Kitu gani ambacho umekiona cha kipekee kwa mwaka huu ukilinganisha na miaka iliyopita?
Sikusikii vizuri sana. Samahani, sikusikii vizuri.
Utofauti wa mwaka jana labda na mwaka huu kwa Sauti za Busara unauonaje?
Basi shida sikuwa mwaka jana. Siwezi sijua mwaka jana ulikuwa vipi.
Kwa sababu ni mara ya kwanza kushiriki. Kwa mara hii ambayo wewe umeshiriki, umeonaje live performance yako na kundi lako kwa Zanzibar, na ulitegemea nini hasa kabla ya kuja?
Yeah. Sisi kama Maasai Vocals kutoka Mara, hii ndio mara yetu ya kwanza kuja katika kushiriki katika Sauti za Busara. Kama vile jina inavyosema, Sauti za Busara, sauti ambazo ziko na manufaa. Na sisi hapa tumeona kuwa kuna aina nyingi za mziki na stage nyingi, na tunajua hapa ni mahali pa kujiendeleza, mahali ambapo utapata mileage kubwa. Ndio maana pia tumeshiriki na pia kuendeleza mziki wetu kujulikana kwa watu wengi tofauti tofauti.
Mwitikio ukoje kwa washiriki labda na kwenu nyinyi, na jinsi ambavyo mmejiandaa baada ya kufanya performance jukwani, umeonaje yani? Na tutarajie nini kwa mashindano yanayokuja mwakani?
Katika kutokana na show ya leo tumefurahia, watu pia wamefurahia ambao wamekuja kuangalia, kutizama, tukacheza na sisi, na matarajio yetu ni mengi pia, kwa sababu katika kila show mtu huwa anajua kutoka hapo unaenda mahali pengine, because jukumu letu ni kueneza message ambayo tuna pass, because kuwa kwenye stage sisi ni messengers, we sending message to everyone so that they can understand and also follow the tradition which we know is the roots of every man.
Labda ungetuelezea kidogo, kwa sababu naona ni kitu cha mmekuja na kitu cha tofauti.
Yeah.
Nimekuwa nikiona makabila ya Wamasai, lakini kuna vitu hivi ambavyo mmepaka. Ni staili gani hiyo ambayo umeamua kutoka nayo kama kundi? Labda ungetuelezea kwa mtu ambaye afahamu tamaduni za Kimasai.
Yeah, sisi vile tumekuja kama Maasai Vocal Dance, na Wamasai kama unavyojua wanapatikana Kenya na Uganda, Tanzania, Kenya na Tanzania. Na kawaida hakuna tofauti zile ziko, kwa sababu lugha ni kama ile ile, kidogo tu itabadilika maneno fulani, lakini mavazi ni tofauti because tuko katika sehemu tofauti tofauti. Utaona sisi kama pale kuna hii shanga ambazo zinawekwa kurembesha mikono, ukiangalia rangi ya shuka pia si sawa na za huku. Sasa hiyo ndio zinatofautisha, lakini ile utamaduni ni same katika mambo ya kufuata sheria nini ni sawa, ni ile tu kwa sababu tuko katika sehemu mbalimbali ndio inafanya vitu vingine vinabadilika kama mavazi, katika rangi, sana sana ni rangi. Sisi ukiangalia shanga zetu ziko na rangi nyingi, na huku Tanzania nyingi zao ni nyeupe. So hapo kidogo ndo tutaona tofauti, lakini tunaelewana katika mazungumzo.